Kwa sasa ukitazama kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, Yanga ndio vinara, ndio ambao wanaongoza kwenye msimamo wa ligi hiyo, na wakati huu au kipindi hiki ligi kuu ya Tanzania bara imesimama mpaka siku ya tarehe 15 kulingana na ratiba nyingine ambazo zinaendelea, ikiwemo ratiba ya Mapinduzi, Kombe la Mapinduzi ambayo limeendelea. Yanga ni bingwa mtetezi na wamepeleka fulu mziki, wanasema hivyo, yani kikosi kilele squad yote cream ya kwanza Yanga wameimwaga pale Tanzania Zanzibar, tayari kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kutetea ubingwa wa Mapinduzi kwa msimu huu, na malengo ya klabu ya Yanga ni kuweza kutoa kila taji ama kwenye mashindano yote ambayo wanashiriki, wameweka wazi kwamba watahakikisha kwamba wanakuwa mabingwa. Hilo halikwepeki kwa upande wa Yanga kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakizungumza. Sasa wakati hayo yakiwa yanaendelea, pia kuna purukushani na harakati za usajili pia zinaendelea, dirisha dogo ambalo limefunguliwa na tayari tumeona baadhi ya wachezaji wameshakwisha kuweza kusajiliwa. Sasa wakati wakisajiliwa, wengine wanatajwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga ili kuweza kupisha nafasi hizo kuweza kuchukuliwa na wachezaji wengine wapya ambao wamesajiliwa. Yupo mchezaji ambaye ametajwa kwamba dalili zinaonyesha kwa asilimia kubwa asiwepo ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Sababu zipi ambazo zinapelekea kuweza kufanya hivyo au kuweza kuondoka, nitakufahamisha kwa sababu taarifa kamili niko nazo na ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kupitia hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Swali rahisi tu, umeshakwisha kusubscribe? Aha, bado Kama bado nakukumbusha sasa, jiunge kwa kusubscribe sasa hivi ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tupo kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea kuweza kujitokeza. Ukitazama kikosi cha Yanga kwa hivi sasa kinafanya vizuri, na swala ambalo lilikuwa likizungumziwa kwa takriban kama misimu miwili hivi linaonekana kuweza kupata suluhisho au linaonekana kuweza kutibika. Ilikuwa linazungumziwa swala la muunganiko wa timu kwa maana ya wachezaji, na sababu ilikuwa ni kusajili kwa wachezaji wengi ambao walisajiliwa ndani ya muda mmoja au kwa kipindi cha wakati wa misimu kama miwili iliyopita, walisajiliwa wachezaji wengi sana kwa wakati mmoja. Ilipelekea kuweza kuleta changamoto ya kuchelewa kutengeneza muunganiko wa wachezaji ndani ya kikosi. Swala hilo kwa sasa limeonekana kuwa limepata ufumbuzi, na tunaona kwenye baadhi ya michezo namna ambavyo Yanga ina dominate kuanzia eneo la nyuma, ukija eneo la katikati na ukija eneo la mwisho, kwa maana eneo la ushambuliaji. Utaona kabisa kwenye hayo maeneo Yanga imeimarika zaidi tofauti na misimu hiyo miwili mitatu ambayo imepita. Usajili waliofanya pengine inawezekana ndo matokeo haya ambayo wanayapata kwa sasa. Wakiendeleza usajili kwenye dirisha hili dogo la usajili, taarifa zilizopo ni kwamba kiungo mkongwe Deus Kaseke ametajwa kwamba ataondolewa katika kikosi cha Yanga au anaguswa na maamuzi ya benchi la ufundi ndani ya kikosi hicho cha timu ya wananchi, na maamuzi ambayo yameweza kuweza kuchukuliwa ni kuweza kumtoa au kumpeleka kwa mkopo mchezaji huyo kwa ajili ya kuweza kutoa nafasi kwa wachezaji wengine ambao wameweza kuweza kusajiliwa, akiwemo winga Dennis Nkane ambaye ameweza kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Na kiangalia kwenye takwimu, siku zote tunasema kwamba takwimu hazidanganyi. Kaseke kwenye misimu mitatu minne ambayo toka alipotokea alivyomsajili Yanga amefanya vizuri na alikuwa anaonyesha uhai hata kwenye kipindi ambacho timu inaonekana kwamba baadhi ya wachezaji hawana uhai, lakini Deus Kaseke alionekana wazi kabisa kwamba bado anaweza kuweza kufanya kitu ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa maamuzi hayo huenda yakawa sio ya kufurahisha kwa upande wa mashabiki wa Deus Kaseke, na kufuatia usajili wa kiungo au winga Dennis Nkane ambao unalazimisha kuweza kufanya maamuzi magumu ya kiungo mmoja kuweza kuondoka, na jina la Deus Kaseke ndilo ambalo limeweza kuweza kutajwa ndani ya klabu hiyo ya wananchi kuweza kumtoa kwa mkopo Kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Wananchi nyewe wenyewe mnasemaje? Kwanza kuhusiana na Deus Kaseke kuweza kutolewa kwa mkopo, mnakubaliana na hilo? Mnaafiki kuhusiana na hilo? Na vipi je, kiwango chake au nafasi yake ndani ya kikosi cha Yanga kwa sasa hivi? Tunafahamu Kaseke kwa sasa hivi amekosa nafasi ya kuweza kucheza mara kwa mara na ataguswa pia na maamuzi hayo kama ambavyo nimeweza kuweza kufahamisha, na taarifa zimeeleza kwamba tayari benchi la ufundi wamempa baraka zote Deus Kaseke, lakini pia taarifa za uamuzi wa Kaseke zimebarikiwa moja kwa moja, na kocha amepewa nafasi ya kuweza kufanya maamuzi yote ambayo ataona kwamba atakuwa ni sahihi kwa upande wa yeye mwenyewe binafsi kocha, lakini pia kwa upande wa mchezaji. Anaangalia tu sasa, hapo ni kocha yeye aangalie kwamba kuna uhitaji wa mtu kama Deus Kaseke katika kikosi chake na vipi impact yake iko vipi endapo atakosekana au atakuwa hayupo katika kikosi hicho. Hayo ndio maswali ambayo benchi la ufundi au maswali ya mwanzo kabisa ambayo wanaweza kuweza kujiuliza. Wakipata majibu basi yanaweza kutosha au yataashiria sasa wazi kwamba aende au abakie. Itategemea na namna ambavyo wanamuona kwenye nafasi kwenye kikosi kwa hivi sasa. Dirisha litafungwa mwezi huu na mpaka sasa tayari Yanga inaonekana kwamba imeendelea kuweza kuhusishwa na wachezaji wengi zaidi ambao wanatajwa kuweza kusajiliwa. Wengine wanasema wanafanya hivyo kwa ajili ya kuweza kuona watawekaje nguvu kwenye mzunguko wa pili, kwa sababu kocha pia amenukuliwa kwenye baadhi ya kile ambacho amekizungumza kwamba mzunguko wa pili anauona utakuwa ni mgumu, licha ya kwamba kile ambacho amekifanya mpaka sasa hivi kwenye kikosi ni asilimia kadhaa kama 60 hivi amezitaja kwamba asilimia 60. Kwa hiyo katika zile 100 zimesalia asilimia 40, ila anaamini kwenye mzunguko wa pili utakuwa ni mgumu licha ya mzunguko huu wa kwanza ambao unaelekea kuweza kumalizika. Yanga ameonekana kuweza kufanya vizuri, Yanga ameonekana kuwa na mwendelezo wa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo tusubirie sasa sajili ambazo zinaendelea kuweza kufanyika pia, na tetesi mbalimbali zimeendelea kuzungumzwa na wachezaji mbalimbali wameendelea kuweza kutajwa kusajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Maoni yako ni muhimu sana, au niseme mtazamo wako ni muhimu sana, na kila ambacho utakiandika nitakuwa nakipitia na nitakifanyia kazi kwa ukaribu zaidi, ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ni rahisi sana, tujiunge kwa kusubscribe, ruksa pia kushare na rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu yako. Sasa baadaye tena.